Kama unaandika, andika somo linalosema imekwisha. Ni hivyo tu, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza imekwisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mimi ndo nimepewa ujumbe iseme imekwisha. Kwa utangulizi tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Tufungue hapo. Utangulizi wa somo letu la imekwisha. Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 pale tunamuona mtumishi wa Mungu. Mungu anaanza kufafanua kuhusu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Anafafanua kuhusu maisha yake. Na pointi yangu ya msingi hapo ni kwamba imekwisha, ikiwa na maana kwamba kuna vitu vipo kwenye maisha yako unavitamani vitokee, sawa eh? Na kuna wakati mwingine umeshakata tamaa hata ya kuomba. Haleluya. Umekata tamaa ya kuomba na umeviacha tu. Unasema la kuwa na liwe, mimi nimeshachoka, siwezi kuendelea tena kuomba, mbona nimeomba muda mrefu, mbona haitokei? Kwa kuna namna fulani ipo. Kwa hiyo Yeremia yeye alishajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla haujazaliwa Mungu alikujua kwamba siku fulani, wakati fulani utazaliwa mtu kama wewe uliyekaa hapo kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kabla baba na mama hawajachumbiana hata kuoana, Mungu alijua watakutana, utazaliwa mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya misingi ya ulimwengu, wewe Mungu alikujua, alikutakasa, akakuchagua uwe wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki hiyo, kwa namna yote ile ya changamoto uliyokuwa nayo, Mungu anakutangazia leo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Imeisha kwa sababu gani? Mungu ameshatangulia mbele kabla ya wewe kuwepo. Hiyo ndo maana kubwa. Kabla wewe hujazaliwa, Mungu alishatangulia mbele, akasawazisha mambo yako, akatengeneza mambo yako. Wewe ndo unapita sehemu ambazo Mungu ameshapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotembea kwenye changamoto, Mungu alishapita kwenye changamoto yako. Alijua mtumishi wangu atakuja kupita kwenye ile eneo, lakini mimi nimeshasawazisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametangulia mbele kabla wewe kuwepo. Anasema kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Maana kabla hujazaliwa Mungu alikuwepo, alijua atakuwepo Nebo, alijua atatokea mchungaji, alijua atatokea mzee kiongozi. Kwa wewe unapita sehemu ambayo Mungu ameshapita. Kwa haina haja kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwanafunzi, wewe kabla hujafika chuoni Mungu alishakuja kufanya survey. Mtoto wangu atakuja kusoma UDOM, atakuja kusoma BDH. Sawa eh? Wewe kipindi uko form 1 kindergarten kule unahangaika na A, E, I, O, U. Ameshakuja huku chuoni, ameshakuja kusurvey, ameshakuja kufanya research walimu ambao unakuja kukutana nao. Huyu anafaa kumfundisha mwanangu, yeye anafaa, sawa. Ambao hawafai wanaondolewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa moyo wako uweke kwamba Mungu ameshayamaliza yote. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna wakati unapitia kwenye changamoto, Mungu alishaimaliza siku nyingi. Wewe ulikuja UDOM kusurvey, Mungu alikuja akaona hiyo kozi utaifuzu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haina haja sema likozi hili ni ligumu sana, sijui kama nitaliweza. Mungu alishachungulia kwenye jicho lake akasema unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Una kozi yake inachechemea, Mungu alijua utapata kozi ya kuchechemea, lakini Mungu anasema utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Limeisha hilo jambo lako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wamekaa kwenye mambo ambayo Mungu alishamaliza. Naomba ujichunguze. Kuna watu wamekaa kwenye mambo ambayo Mungu ameshamaliza siku nyingi, ila bado ameng'ang'ana nalo. Hili jambo hili jamani haliishi. Mungu alishalimaliza. Naomba ujichunguze kwenye moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kila jambo na wakati wake. Ninaomba utoke kwenye jambo ambalo Mungu alishalimaliza. Na Mungu anaweza kalimaliza jambo kabla wewe halijatokea. Ila unatakiwa uamini kwamba jambo limefanyaje? Limeisha. Mungu ashalimaliza siku nyingi. Wewe umekaa kwenye hali ya kulia. Bado unaliaga tu. Mungu amekuweka kwenye furaha, wewe unarudi kwenye kulia. Kila jambo na wakati wake. Wakati wa kufurahi na wakati wa kulia. Kwa hiyo unatakiwa uzijue nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta umebeba limzigo limzito, umelibebesha mwenyewe. Mungu alishalimaliza. Haleluya. Tufungue Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5 pale. Isaya 53 mstari wa 4 hadi wa 5. Amen.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Muulize jirani lako, una masikitiko gani? Muulize tena, una masikitiko gani? Je, coursework? Biashara inayumba? Ndoa haieleweki? Hela imeisha? Unawaza nauli hamna. Bwana Yesu asifiwe. Mchumba haeleweki. Anaingia kwenye mfumo anatoka. Anaingia anatoka. Ni kama umeme unaowaka unazimika, unawaka unazimika. Una masikitiko gani? Bwana Yesu asifiwe. Kabla mchungaji hajanipa hii nafasi ya kuhudumu, Roho Mtakatifu alisema na mimi siku ya Jumatano. Alisema na mimi nikatii. Akaniambia andika ujumbe, nikaandika ujumbe. Andika ujumbe utahudumu. Nikaandika, nikatii, nikaacha. Nimefika nyumbani Jumatano ikapita. Alhamisi niko kwenye shughuli zangu, nashika ujumbe napewa. Moyo wangu ukafanya pa. Ila Roho Mtakatifu akasema nilikwambia. Kwa hiyo nikamwambia mchungaji. Akasema Mungu akasema ni wakati wa Mungu. Kwa hiyo ninaamini kuna mtu anataka kuvushwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una masikitiko gani? Mimi siyajui. Mimi ni mwanadamu, nina mipaka. Yaani kuna level siwezi kuifikia. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kuna mtu hapa anapita, lakini Yesu anakutangazia amelimaliza hilo jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Nakosa namna ya kukuelekeza, yani unielewe kwamba jambo lako limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amini hili neno na utoke nalo ukalitendee kazi. Ukitoka hapa toka kifua mbele. Kama ni masomo toka kifua mbele kwamba limeisha. Umeingia kwenye UE umejibu swali moja. Moja tu. Unatoka mle huelewi, yani mlango upo umetoka umeingia huelewi. Kisa umejibu UE hii moja. Lakini Yesu anakuambia imeisha. Yeye ambaye anavuka mipaka, yeye ambaye anaweza kafika kule kwa mwalimu anayesaisha. Limeisha jambo lako, furahi. Haleluya. Amen. Limeisha. Limeisha. Toka kwenye huzuni. Mwanafunzi, toka kwenye huzuni hiyo. Wewe umefanya kwa sehemu yako. Mungu anafanya zaidi ya vile tunavyofikiria sisi. Wewe unaweza kusema nina akili mimi, nina akili. Sisi hatuna akili. Akili anazo Mungu, ndo anazotupa sisi. Hatuna kitu tunaweza tukajivunia. Wewe usijivunie uzuri, hakuna mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ukifa vile yale mabungu yanapita. Yaani ukiangalia mtu aliyekufa yale mabungu yanapita. Wewe ni mzuri? Hakuna mtu mzuri. Uzuri unaonekana kwa sababu una Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini nasisitiza hapo? Jambo lako limeisha. Toka kwenye namna ambavyo ulivyo, umesononeka hata kula hauli. Ukiletewa chips yai unaona kama kande. Kwa Sababu gani? Kuna kitu kimebeba moyo, moyo unauma. Bwana Yesu asifiwe. Unaletewa nyama, huoni kama ni nyama, uelewi, unaona maharage. Haleluya. Haleluya. Una jambo gani linakusumbua? Naomba nikupe sekunde jitafakari. Kuna jambo gani ambalo halijaisha kwako? Je, unatamani mume mzuri? Wewe peke yako huwezi. Yaani hata kama ungefanyaje, huwezi kumpata mume mzuri isipokuwa Mungu atakuwezesha. Umri umeenda sawa. Sawa umeenda, lakini Mungu anajibu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyachukua masikitiko yetu. Yaani we hata ukasikitika mpaka sisi kanisa zima tukajua unasikitika, Mungu asipoingilia kati utaendelea kusikitika na sisi tutakupeleka huko kwenye kusikitika. Unatakiwa mruhusu Mungu, Mungu ambaye anatoa neno la tumaini, neno la kusimama ya kwamba mwanangu imeisha, hebu toka huko. Bwana Yesu asifiwe. Toka huko, usikae hapo. Mungu hafurahii anapokuonyesha mwanangu nyanyuka. Wewe sasa na mtoto ambaye anatambaa, unazaa mtoto na anakaaga tu, anyanyuki, ndio tetete, hataki. Mungu anataka uvuke uende level nyingine. Haleluya. Haleluya. Umwamini. Umwamini, mtumaini. Sikiliza watumishi wake. Unajua kuna wakati mtu anapita kwenye changamoto kiasi kwamba hata hivi ninavyoongea nasema wewe mchungaji hujui tu. Halijakukuta. Hujakuta wewe, yani halijakukuta. Mimi pia nimesoma hapo UDOM. Kama kubwabwaja nimewahi kubwabwaja. Unatembea baba unaongea, yani uelewi. Shoto 2 3. Lakini Mungu alituvusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituvusha. Mimi kuna siku moja coursework ilikuwa haisomi. Sawa eh? Sema haisomi. Network failed. Na nimefanya ule mtihani ulikuwa na max 10. Room kwangu niliwafundisha majibu. Afu wao wamefaulu, mimi nimefeli. Kurudi kwao unaona aibu. Nikamute. Siku ya ibada ya Jumapili kama ya leo, unabii ukatoka. Kuna watu wana hofu. Nikimoyo nikamwambia Mungu, si umeniona ni mimi hapa. Hofu ya nini? Coursework haisomi na 14.5. Bado ngapi hapo wasomi? Ndogo hiyo. Ah, niambie ni ndogo. Kwa mwanachuo 1.5 ndogo. Si kubwa eh? Ndugu na sweti. Jasho linanitoka. Ibada iendi, praise team unaimba, wingu linaingia linatoka. Unabii ukatoka. Nikasema Mungu ni mimi. Mimi nina hofu na mashaka. Siingii kwa sababu ya hili somo. Na nilifanya mtihani vizuri na nilipanga point vizuri. Kwa nini sijapita? Nikamaliza. Na ubaya uzuri, mimi siku ya Ijumaa chuoni kwa sitoki nje, nakaa room. Natulia kwenye maombi, natoka jioni. Kumbe hiyo siku ndo mwalimu ametoa appointment, wenye shida wamnione. Mimi nimelala room kwenye utulivu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Utulivu. Inafika siku ya Jumamosi mwalimu katoa tangazo asinione mtu wala asinipigie simu. Kwa hiyo Jumapili imeshafika, sina namna. Kwa hiyo kinachechemea. Ila moyo wangu haushuhudii kama nalibeba lile somo. Kwa hiyo nimetoka kwenye ibada, nimeenda rumu, nikachukua daftari zangu. Yaani huna uhakika nisome au nisisome. Naingia UE au siingii. Ila nimebeba daftari, naenda kusoma. Nimefika kule havisomeki. Nyinyi si mnaelewa? Mnaelewa? Havisomeki, haviingii. Nimekaa pale kichwa changu kina maluweluwe. Naingia siingii. Ghafla napigiwa simu. Madam, umepita. We, nimepita nini? Lile somo unaloliogopa ni kama Roho Mtakatifu alimuongoza. Lile somo unaloliogopa umepita. Mwalimu kaniongezea max 1.5. We piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepita, nikachukua daftari nikafunika nikaenda room. Sisomi tena, furaha imezidi. Nikasema mwalimu kabandika wapi? Kabandika kwa Mwarabu, naenda kuhakikisha.
Nimetoka pale na nilikuwa na kabla K, nishuke nikakutana na mwingine darasani kwetu. Umepita, jina lako liko pale. Nikasema siendi, nimwamini Mungu lipo. Nikarudi. Nimeingia UE na 16. Naingia UE kule nakutana na somo swali compulsory. Unajua swali compulsory? Unajua compulsory? Alafu lile compulsory mwalimu alitoa vitini 8 ambavyo havijachakachuliwa. Utajua mwenye point iko wapi, uelewe wapi. Ila someni vitini 8. Nikasema sisomi, naacha. Haya sisomi, ingia compulsory. Nikasema sasa Mungu, wewe si ulinivusha kwenye 16 na hapa tutavuka. Sasa hili swali compulsory nalihamisha kama lilivyo, wewe utajaza huko mbele. Kama lilivyo, ukilikuta swali uliwezi usiliache. Libebe kama lilivyo. Huwezi kujua Roho Bwana akaingia kule akalifanya. Wewe mimi nakwambia, wewe dharau, Roho Mtakatifu si hana mipaka. Mkono wake ni mrefu, kashushia yese kule, atakushushia yese kule. Mimi nikalihamisha tuti. Utajua mwenyewe mwalimu uliotunga na vitini vyako 8. Nafanya ninaloliweza, nifanye maswali haya mawili. Nilivuka. Haleluya! Nilivuka, nilipata C. C ni A hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. We kama hujui nguvu ya C, pata keli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilivuka, lakini nikwambie kitu. Kuna mtu alikosa 0.5 alilibeba. Alilibeba. Ni lumenti kabisa walilibeba. Sasa uone kama ni muujiza wa Mungu? Uone kama ni muujiza? Kwa muujiza sio mpaka utendewe kitu kikubwa. Kidogo hicho ni muujiza kwa sababu kwa uwezo wako ulikuwa tayari umeshafeli. Kwa hiyo nataka kusema nini? Mungu yupo. Anajua nyakati unazozipitia. Yaani anaelewa. Sema tu sisi kuna wakati tunajiwekea mipaka. Yaani kuna mipaka tunaweka kiasi kwamba Mungu anashindwa kufanya. Tena kuna vitu vingine vidogo vya udhaifu vidogo vidogo mno. Nikupe ushuhuda. Siku moja nilikuwa hapa nikiwa na ujauzito wa Crown. Mimi nilikuwa napenda sana supu kwa Blaza K. Supu nzuri. Sasa hiyo siku nilikuwa na buku. Buku nilikuwa natamani ninywe supu ile na chapati. Kwa natoka hapa naenda kula, kichwa kinataka supu na chapati. Mfukoni na nini? Na buku. Nahitaji buku tu, nilikuwa nahitaji buku tu. Kwa niko natoka mdogo mdogo. Kwa naenda kula nini? Supu na kula chapati. Nikaconclude nitakula tu chapati. Lakini moyo hauja na kuonyesha ni namna gani Mungu anadili na vitu vidogo vidogo. Usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika pale kwa mtumishi wa Mungu mama mchungaji Petro pale. Kwa mbele kidogo kuna mti pale. Asubuhi nyiwe wapendwa. Niko natembea, sauti inaniambia angalia chini. Mimi we siachi, hebu ni luku. Check buku liko pale limelala hivi limefagiliwa. Akaniambia hivi, okota, nenda kale supu. Mimi we asante Roho Mtakatifu. Hivi niambie sasa, niambie kwenye mazingira kama hayo, wewe unajisikiaje? Ah, we muujiza mkubwa. Yaani unapewa na maelekezo kale supu uliyokuwa unaitaka. Fika kwa ujasiri Blaza K, supu na chapati na chenchi libaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshirikishe Mungu. Na usifosi kwa mwanafunzi, usifosi unakomaa tu mpaka unaenda na dishi, unasomaga tu, wewe unasoma tu. Msikilize Roho Mtakatifu. Kuna wakati anakuambia tu lala. Sasa kwa sababu tumeshakariri maisha ni kukesha, we kesha. Kila mtu wa Mungu ana maelekezo kama somo la asubuhi. Unajua huku chuoni kuna pressure sana. Ukienda ibadani unakuta watu wanarudi. Ukienda saa 11 kwenye maombi unakuta watu wanasoma. Unasema hivi mimi nasoma, nacheza. Ukifika saa 8 za usiku watu wanasoma. Ukienda saa ngapi watu wanasoma. Kwa unajikuta sasa unaanza kusoma kwa pressure. Mbona wenzangu wanasoma mno? Wewe sio wenzako. Haleluya. Wewe una namna yako ya kuvuka. Mfanya biashara. Hatufanikiwi yani kawaida kawaida hivi. Wewe ni mtu wa Mungu. Kaa Kwenye maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anajua. Amekupa hiyo biashara, anajua nakuvushaje hapo. Haleluya. Kwa Mungu anasema imekwisha. Mimi moyo wangu na furaha. Mungu anasema imekwisha. Natamani hata ni tuairishe somo. Haina haja kutaja maandiko mengi ukatoka hapa ukasahau hivi ni andiko gani hili. Mungu anasema imeisha. Toka kifua mbele. Uwe na furaha. Hata kama kuna jambo bado halieleweki, ila Mungu anasema limeisha. Hata kama hujapata majibu, Mungu anasema limeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unahangaika nini? Biblia inasema hata kama angekupa nafasi, hizi nywele hizi tuombe Mungu zistack. Kila mtu ana nywele hapa. Zistack pap zisikue. Afu tupewe nafasi tuzikuze wenyewe. Tunaweza? Tunaweza? Manake Mungu ndo yaani Mungu ndo fundi. Mungu ndo kila kitu. Kwa ifikie mahali mioyo yetu tuiweke wazi kwa Mungu. Tumueleze shida Mungu. Kuna watu ni mafundi wa kueleza shida kwa mtu. Huyo naye ni mtu, hana uwezo wa kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Shida kidogo, fulani nina shida, ehe. 1 2 3, okay. Fulani nina shida moja, okay. Ataikia okay. Na uzuri wa saizi au ni ubaya, mtu namshirikisha shida yako, akisha na kuombea, yani ndo ameshakuombea. Unaelewa eh? Jamani nakuombea, ndo kashamaliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye hivyo. Mtu akiomba maombi muombe kweli, ingia maombi. Usiseme na kuombeni ile ni kumuishi. Hiyo sio kuomba. Ni kama tu happy birthday to you. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Hesabu 13 mstari wa 33.
33 inasema, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Ehe, umeona hiyo? Yaani hawa watu walienda kupeleleza nchi. Si mnaifahamu hiyo story? Wakajiona kama nini? Mapanzi. Yaani walikosa kitu cha kufananisha yani. Wakaona bora tujifanishe na mapanzi. Yaani hamna akili. Yaani kuna namna walijishusha. Kwa kuna mtu kajishusha. Anajiona kama panzi, kama nzige, sisimizi. Usijione hivyo, Mungu hakuoni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuona bonge la giant. Eti wewe unajiona kasisimizi, inakuja. Inaendana? Sikumzalisha Mungu huko. Wewe Mungu anakupandisha, wewe unamshusha. Anakupandisha, unamshusha. Basi tumia hata shuhuda za nyuma ambazo Mungu alikuvusha. Kama unapita kwenye changamoto, tumia shuhuda za nyuma. Haleluya. Haleluya. Hao walijishusha nafsi zao, na kadiri unavyozidi kujiona ndivyo unavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyoshuhudiwa ndani ndivyo ulivyo. Usione wewe mbona uko hivi, ndivyo alivyo. Kwa sababu ameanza kujiona yeye mwenyewe ndani. Kwa matokeo ya wewe ulivyo ni vile ulivyojiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi wananionaje? Eti mimi wananionaje? Eti wanakuonaje? Wewe kwanza unajionaje? Tusaidie kwanza, wewe unajionaje? Muulize wewe unajionaje? Unajionaje? Unajiona giant? Magiant, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa walikuwa wako kwenye vita. Sema mimi ni giant. Amen. Basi tusome Wafalme wa Pili 7 mstari wa 2.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, Kama Bwana angelifanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Unaona hiyo kitu? Huyu mtu walipitia njaa. Sema njaa. Sijasikia, sema njaa. Umewahi kumwa njaa wewe? Hadi ya kuuza uzaliwa wa kwanza. Unaweza kumcheka Esau, aliumwa njaa mpaka akaona uzaliwa wake sio kitu. Hii njaa ilikuwa ya baba lao, mavi yanauzwa. Wewe unasema ugali huli? Mavi yanauzwa. Aka mi ugali sili. Hii njaa ili baba lao. Wewe kaa tafakari. Mavi yanauzwa na kama huna hela unalala njaa. Kwa mavi alikuwa anagombaniwa. Sema mavi alikuwa anagombaniwa. Nataka nikuonyeshe ni jinsi gani walikuwa kwenye kipindi kigumu. Mavi ya kuku wewe unaweka kwenye bustani, wangekukuta wangekufanya kitu kibaya. Lakini ndio ilikuwa kipindi chao, njaa ilikuwa kali. Sasa hapa neno la unabii limetoka kwamba kesho majira kama haya tutapata chakula. Wewe mtumishi wa Mungu sasa ingia akilini wewe. Hii haingii akilini. Hata kama Mungu angefungua ile madirisha kayapenua hivi, hili jambo haliwezekani. Alikuwa hana nini? Imani. Yaani imani ilitindika, sio tu kutindika, iliisha. Hata ile chembe ya haradali haikuwepo. Yamkini kuna mtu yuko kwenye mazingira hayo. Yaani anasema mchungaji, hata kama Mungu angebomoa bomoa makanisa, hili jambo langu haliwezekani. Ndio huyu mtumishi wa Mungu anasema hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, yaani Mungu hawezi. Is it possible? Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye, yaani wewe subiri sasa. Utaona msosi ule pale ila hautakula. Sasa usisubiri hiyo level. Wewe unasema hivi, we kwa mtihani jinsi ulivyokuwa mgumu. Yaani hata kama Mungu angenenaje, stoboi lazima tu nitapata sapu, utapata. Mwingine atakwambia mimi sipati sapu na sijajibu maswali yote. Unaona imani zilivyo tofauti eh? Saa hizi tunasikia kuna wimbi la corona, si ndio eh? Si walishatangaza eh? Kuna siku moja nilikuwa naongea na mzee Donadi. Sasa nasikia kuna corona, sasa nikamwambia mimi hapa siamini kama ipo na sitaki kuamini. Kwa sababu nikianza kuamini nitaanza kuishi kwa wasiwasi. Si ndio eh? Si ndio? Kwa wewe unaamini nini? Ipo hayo haipo? Haipo. Ili ukae kwa amani, hata kama ikifika hautajua kama ni yenyewe itapeperuka itaenda. Ubaya wa kujua kitu, kishajua kipo, unaanza kukitetemekea na kukuogopa kitakuendesha. Kwa corona haipo, na kama ipo itapita. Sitazulika. Haleluya. Na wewe hautazulika, usiogope, usikae kwenye hofu, usianze kujifukiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu anatuonyesha kuna vitu vilikuwa ni vigumu, mambo yaani haoni kama Mungu anaweza kufanya. Lakini alishuhudia Mungu amefanya, lakini hakula. Usisubiri hiyo level. Yaani hapo tena bora hata asingekula tu, kwamba angekaa tu njaa pembeni. Alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu walimkanyaga. Usisubiri hiyo level. Wewe uje sapu, uje keli. Mimi kwa kweli kila mwaka nilikuwa nakuja sapu. Hakuna mwaka sijaja sapu. Asante, nimevuka lakini. Na digrii yangu na gamba langu liko kule nyumbani. Na Mungu ilikuwa ina sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe wewe. Mimi nilipitishwa vile kwa sababu nilikuwa najua kwa sababu, baadaye niliuliza kwa sababu gani nilikuwa napitia sapu kila mwaka. Nisingeweza kukutia moyo wewe, nisingeelewa maana ya sapu. Keli nilipata. Nisingepata keli. Ukija mama nina keli, sijui mzigo wa keli. What is keli? Ninajua haso za keli. Kwa ukiniambia nina keli, ninaelewa mziki wake. Unaingia kipindi kimegongana huku na huku. Unajisikia aibu kuingia darasa dogo, wewe ni mkubwa. Unagonganisha vipindi hadi mitihani inagongana. Yaani keli inaumiza. Kwa hiyo nilipitia vile ili nikutie moyo wewe kwamba Mungu alinivusha na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yupo kutuvusha. Mungu anasema limeisha jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Limeisha jambo lako.
Usikae hapo, toka. Mwambie jirani yako toka. Usikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame. Natamani tukaombe. Kama kunielewa, naamini utakuwa umenielewa. Ninaomba uchukue sekunde chache. Wewe unajua kitu gani kinakusumbua? Yaani kinakuhangaisha. Kuna wakati unatamani upate hata maiki useme, jamani mwenzenu biashara yangu haiko vizuri, jamani mwenzenu ndoa yangu haiko vizuri, jamani mwenzenu nina jambo hili. Lakini yuko Mungu ambaye anaona yote. Haleluya. Yeye anaye sirini anajua shida yako. Anajua atakuvusha vipi. Yeye amesema imeisha. Itaishaje ishaje Mungu anajua. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo ninaamini yuko mtu Mungu anataka kumuonyesha kwamba jambo lake limeisha. Jambo lako limeisha. Hebu kaa mkao wa kupokea. Kaa mkao wa kupokea. Familia inasumbua, biashara inasumbua, masomo. Kuna mwingine anasema hivi, kwa nini mimi nimezaliwa kwenye hii familia? Mbona mambo yako hivi? Basi hata ningezaliwa Marekani. Haujazaliwa Marekani, uko Tanzania. Na utakuwepo Tanzania. Mungu ana makusudi na wewe.